Mradi mmoja mkubwa wa ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia tunauita Higher Education for Economic Transformation. Kiswahili chake sasa sijui mtanisaidia kutafsiri labda, hebu nisaidie.
Unaitwa Mradi wa Elimu ya Juu kwa Mageuzi ya Kiuchumi.
Mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation, kwa kifupi huwa tunaita HEET. Mradi huu kwa taarifa nilizonazo unaanza mwaka huu wa fedha na tarehe 19 Agosti, kesho kutwa, leo 16, 19, waziri wa fedha atasaini makubaliano yale, financial agreement, atasaini makubaliano yale na Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi huu na miradi mingine ipo mingine ya kitaifa ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu. Una thamani ya shilingi milioni 400, sio shilingi, sorry, una thamani ya dola za Kimarekani milioni 425. Dola za Kimarekani milioni 425. Labda tukizibadilisha kwa haraka haraka ni kama bilioni 985 hivi labda kwa haraka haraka. Na huu mradi kama nilivyosema ni wa miaka 5 kuanzia mwaka huu wa fedha. Sasa tunataraji kufanya nini kupitia mradi? Achana na miradi mingine ambayo bado tunaendelea kuiandaa, lakini achana pia na fedha za tengeo ya bajeti kila mwaka. Kwenye mradi huu tunataraji kwamba kwanza utatekelezwa kwenye vyuo vyote vya umma, vyuo vyote, vyuo vikuu vya umma. Nikisema vyuo vikuu vya umma ni pamoja na vyuo vikuu shirikishi ambapo Mkwawa ni sehemu mojawapo. Lakini pia utatekelezwa na kwenye tume yetu ya vyuo vikuu Tanzania, yani TCU, lakini utatekelezwa pia kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na utatekelezwa pia kwenye Commission ya Science na Teknolojia, yani Costech. Kwa hiyo vyuo vikuu pamoja na vyuo vikuu vishiriki vya umma pamoja na hizi taasisi zetu ambazo zinasimamia aidha sayansi na teknolojia au vinasimamia elimu ya juu moja kwa moja, yani TCU na Loans Board. Na lengo hapo ni kuweza sasa kuzalisha wahitimu wenye taaluma za stadi stahiki ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira na kusaidia katika mageuzi ya viwanda, kwa sababu ndani ya mradi kuna sehemu kubwa ya kusomesha wahadhiri wale wanaoenda kusoma upya. Naweza nikasema si tuite kusoma upya, yani yule ambaye hana shahada ya pili anaenda kusoma shahada ya pili, au hana shahada ya tatu anaenda kusoma shahada ya tatu. Lakini kuna ile tunaita retooling, yani wahadhiri walioko wanaendelea na kazi. Kwa hiyo kuna yale mafunzo kazini. Unajua teknolojia inabadilika kwa kasi, kama tunavyosema tuko kwenye mageuzi ya nne ya viwanda, lakini si wote ambao tunafahamu hivyo. Hata hapa si ajabu baadhi yenu waandishi wa habari hamjui kwamba tayari tuko humo. Sasa natakiwa sasa watu wajifunze tena upya, wajifunze teknolojia mpya zinazojitokeza ili wafundishe kile kilichoko, wasije wakawa wanafundisha tena. Sasa unawafundisha wanafunzi wa siku hizi wa sasa hivi ambao wataishi kesho, lakini wewe unawafundisha hata teknolojia sio sasa ya leo, unawafundisha teknolojia ya jana, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sasa mradi huu utatusaidia kwenye hilo, lakini kutakuwa na ujenzi mkubwa sana wa miundombinu. Asilimia kati ya 70 na 80, kwa sababu kila chuo kina tengeo lake, lakini kati ya asilimia 70 na 80 itaingia kwenye aidha ukarabati au ujenzi wa miundombinu, kumbi za mihadhara, maabara, karakana, majengo ya utawala na kadhalika. Kwa hiyo kati ya asilimia 70 na 80 ya fedha hizi. Hizo fedha zingine zinazobaki aidha zitaingia kwenye Mambo ya utawala, lakini pia na ule kufundisha kwenda kupeleka watumishi kwenye mafunzo ili tuwe na wanafunzi au watumishi ambao wanaendana na wakati. Lakini mradi pia utawezesha sasa kuyafikia yale malengo niliyoyataja ambayo ni maelekezo. Kama umeongeza miundombinu kwa kiwango kikubwa, ukawa umefundisha wahadhiri wako up to date, wako vizuri na wameajiriwa wa kutosha, kwa hiyo ni rahisi kuongeza udahili wa makundi yote ambayo ni elekezo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia unaweza ukaimarisha mifumo ya malezi ya wanafunzi na pia hata kuwapa stadi za maisha na huduma za ushauri kwa urahisi zaidi. Lakini pia una uwezo sasa hata kuhuisha mitaala ili iweze kuendana na wakati. Una uwezo wa kuboresha hata njia za ufundishaji vile vile zikawa ni bora zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba mradi sio kwamba utafanya kila kitu, lakini tuna matarajio kwamba utafanya makubwa sana. Na kati ya hayo labda niseme moja kubwa ni kujenga miundombinu kwa ajili ya chuo kikuu kichoko kule Butiama, Mwalimu Julius Nyerere University of, mnafahamu of what? Hamjawahi kukisikia eh? Agriculture, si ndio? Kuna chuo kikubwa sana ambacho tunataraji kianze. Kiko kule Butiama. Kinaitwa Mwalimu Julius Nyerere University of Agriculture and Technology. Hakijaanza udahili, tunataraji labda mwaka ujao wa masomo kitaanza udahili kwa sababu kina majengo ya kuanzia. Lakini lengo sasa tutaingiza pesa pale karibu bilioni 100 hivi ndani ya hii miaka mitano ili kujenga upya kabisa, maana wanao kampasi kubwa sana ya kuweza kujenga majengo yote yanayohitajika kwa ajili ya uanzishwaji wa chuo hiki. Kwa hiyo fedha hizi zimetengwa kwenye mradi huu. Hili ni moja kubwa niliona nilisema kwa sababu sio wengi ambao mnafahamu kuhusiana na hiki chuo. Mwalimu Julius Nyerere University of Agriculture and Technology. Kiko kule Musoma. Kipo, sio kwamba hakipo, kipo, hakijapata ile usajili wa kudumu, sio fully fledged, kina watu wa muda tu kwa sababu bado hakijakamilika kwenye baadhi ya miundombinu yake na vitu kama hivyo, lakini kina majengo ya kuanzia na tuna uongozo wa muda huko kule unaendelea. Ukipata nafasi mnaweza pia mkatembelea kule na kuweza kujua yale yanayoendelea. Lakini tutasomesha wahadhiri karibu zaidi ya 623 kwenye shahada za uzamivu, wahadhiri karibu 477 kwenye shahada za umahiri. Lakini pia tutaanzisha programu mpya sasa ambazo ni current karibu 290 kwenye vyuo tofauti tofauti. Tutaongeza udahili wa wanafunzi kama nilivyosema. Lengo ni kuweza sasa kuweza kuwabeba hawa wanafunzi ambao sasa wako kwenye elimu bila ada sasa hivi wengi, na mnajua ufaulu huwa unaongezeka kila mwaka, si mnaona jitihada tunazozifanya nasema zinalipa sasa hivi, zinaanza kulipa. Tunaona ufaulu unaongezeka, form 4 ufaulu unaongezeka, form 6 ufaulu unaongezeka. Kwa maana hiyo uhitaji sasa itakapofika sasa wako wengi wamefaulu, watahitaji kwenda vyuo vikuu, tunapeleka wapi? Sasa ndio malengo ndio haya, tunajiimarisha ili ifike wakati, ukifika huo wakati isije ikawa ni changamoto kubwa. Kwa ujumla, labda niseme nilipenda niongee na nyinyi machache hayo, yako mengi kweli ambayo yamefanyika, yapo mengi mazuri, na kama mtakuwa na maswali nitajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuyajibu. Lakini kuhusiana na Mkwawa sikusema sana kwa sababu wenyewe wapo, kwa nadhani watapata muda wa kuweza kuelezea kuhusu Mkwawa, lakini pia na kuwatembeza.